Wapenzi watazamaji wetu wa Mapishi na ZamaradiTV, jina langu ni Chef Alois. Leo tutawapikia pishi la biriani, wali wa biriani. Mahitaji hapa, tuna mchele wetu wa basmati ambao ni kilo 1, tuna chumvi, tuna kotmiri, tuna njegere, tuna iliki pamoja na mdalasini, na hapa tuna rangi ya biriani, na hapa tuna nazi. Tutapika biriani ya nazi, tuna nazi hapa, tuna mafuta pia na tuna maji. Sufuria yetu hapa tayari. Tunawasha sasa jiko. Kabla ya kufunika kwanza ile maji, mimi napenda kupika biriani yangu, napenda kuweka ule mchanganyiko niliowatajia hapa. Kama nilivyowaambia, tuna mdalasini, tuna iliki. Kama vile ule mchanganyiko wetu wa mdalasini na iliki kwenye yale maji yetu. Sasa tunafunika mpaka maji yachemke kabisa, ndipo tutakuja kuweka huo mchele. Tunasubiri maji yetu mpaka yachemke kabisa. Kama inavyoeleweka, kila mtu ana upishi wake. Mimi napenda kuweka hivyo mdalasini na hiyo iliki, inaleta taste. Mchele yaani unapopika hata ukila chakula unakisikia vizuri. Kinakuwa na taste yake ya tofauti kabisa. Kwa hiyo napenda kutanguliza hivyo. Maji yetu yako tayari sasa. Maji yetu yako tayari kuchemka. Sasa tunachukua chumvi tunaweka kijiko kimoja na nusu. Tunachukua mchele wetu tunaweka. Huu mchele ni wa basmati kama nilivyokwisha kuambia, pishori. Hauwezi kupika biriani na mchele ule mwingine unaojua wewe. Lazima utumie mchele huu wa pishori, ndio biriani yako inakuwa nzuri zaidi. Sasa tunakoroga kidogo, tunafunika kama dakika 15 hivi, alafu tutakuja kuchuja sasa maji, ndipo tuendelee na mambo mengine. Unaweza ukaosha, lakini mimi mara nyingi sipendi, unajua ukiosha unapoteza ile taste. Mimi napenda kuweka bila kuosha. Lakini uwezo kupika kama nilivyoweza kuambia, uwezo kutumia ule mchele mwingine wa kawaida kupikia biriani, haiwezekani. Natakiwa utumie huu mchele wa pishori. Huu. Wakati tunasubiria mchele wetu uendelee kuiva, watu wengine huwa wanakosea kwenye kupika biriani. Unakuta labda unaweza kula biriani ya mtu mwingine labda inanata kwenye mikono ama imekuwa kama ugali. Ni wanakosea kwenye kupika tu kama hivi. Lakini ukipatia kupika uwezo mchele wako ukanata, ama ukaupika sana ukaiva sana, lazima utakuwa umeharibu. Tunauangalia, unatakiwa uwe na kiini kidogo, usiive sana. Tuchuje, tunapunguza kwanza moto kidogo, tunachuja mchele wetu. Unauchuja kwa sababu ukisema upike na haya maji hivi, ndio ule sala unakuwa ugali. Sasa hapa tunaweka mafuta kwenye sufuria yetu hii. Huu mchele unahitaji mafuta kidogo, kwanza kwa mafuta yawe mengi kidogo. Mafuta yetu yameshapata moto, tunaweka hii hapa kotmiri. Kotmiri inaleta taste pia nzuri kwenye mchele. Sasa tunaweka ule mchele wetu. Kama nilivyokwisha kuambia, leo tutapika wa nazi. Kwa hiyo lazima nitaweka nazi yangu hapa, tayari nimeshaiandaa. Nachukua na njegere hizi hapa tayari. Njegere hazijachemshwa kabisa. Tunaweka. Sasa tunachukua ile nazi yetu tunaweka.
Tunapunguza moto, tunafunika dakika 15, afu tutakuja kufunua tuweke sasa ile rangi. Sio lazima kuweka nazi, unaweza ukaweka ukapika hivyo hivyo. Ukileta weka nazi inaleta taste nzuri. Inakuwa na taste nzuri sana. Chakula chako kinakuwa kinavutia, kitamu, kina ladha. Tunachukua sasa ile rangi yetu ya biriani, tunaweka maji kidogo. Kwa hiyo tunafunua ule wali wetu. Sasa hivi tunaweka ile rangi yetu ya biriani kwa sababu maji yalikuwa yameshakauka, ndio tunaweka kidogo. Tuone tu. Sasa tunafunika, tunaendelea kufunika wali wetu. Tutakuja kugeuza baadaye ile rangi ijichanganye vizuri. Tunapunguza tu moto. Biriani ni chakula kizuri sana. Kwa hiyo hapa tunasubiria uive vizuri, tugeuze ile rangi ijichanganye vizuri. Sasa tunafunua ubwabwa wetu, tupindue, tuchanganye. Tuchanganye vizuri, changanyikane na ile rangi yetu. Hatujapenda kuweka marangi mengi. Ukiweka rangi nyingi haipendezi. Chakula kifai kuweka rangi nyingi. Rangi moja tu inafaa. Kinavutia. Usisahau pia kupita kwenye YouTube channel yetu kusubscribe ZamaradiTV. Kwa hiyo tunafunika dakika 10 alafu wali wetu utakuwa tayari sasa. Wapenzi watazamaji wetu, chakula chetu kipo tayari sasa. Tunakipakua. Kimetoka kweli kweli. Hichi hapa chakula chetu kama mnavyokiona. Wapenzi watazamaji wetu, chakula chetu hichi kiko tayari kama mnavyokiona. Ni kizuri, kina taste, kinavutia kwanza. Kina taste nzuri. Wapenzi watazamaji wetu, msisahau kutembelea YouTube channel yetu kwa mapishi mbalimbali ya ZamaradiTV. Karibuni sana. Tukutane wiki ijayo. Ulikuwa nami Chef Alois, fundi wa jiko, fundi wa taifa. Pia unaweza kupita kwenye Instagram yangu kwa kuandika tu Chef Alois ukanipata. Namba yangu ya simu ni 0764058321. Bye bye.